Karibu.
Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa David Jackson Shamba, ni mmojawapo wa wapasua mbao katika kata ya Msanda Muungano. Tumeungana na braza yangu Emasi, tunachana mbao kuanzia futi 8, futi 10, futi 12 tunachana. Na vile vile faida tunazoipata kwenye misitu, faida mojawapo ni mazao kama haya tunauza, tunapata chakula kupitia hii miti, tunauza mbao, tunanunua chakula. Vile vile inatusaidia kwa ajili ya kusomesha vijana wetu. Lakini changamoto tunaoipata ni ile ya ushuru getini, yaani tunasumbuka sana, huwezi jua kwa sababu unachukua mbao moja futi 8 wanakuambia ulipie ushuru shilingi 500. Wakati unapopeleka mjini kwenda kuuza hiyo mbao inakuambia kwamba unauza eza 2500 au 2000. Kwa hiyo hasara tunazozipata ni pamoja na mambo ya ushuru getini. Kwa hiyo tungeomba serikali ituangalie kwa hili, itupunguzie hata kutubalansi, ikiwezekana hata ushuru tunalipia 100 100, kwa sababu hii shughuli si ya mtu binafsi, hii ni ya wengi wenye bado hawajapata ajira. Kwa hiyo tunasumbuka sana. Tungeombeni serikali tulegezee namna ya ushuru, iwapunguze kusudi kwamba serikali nayo ipate mapato kupitia sisi. Kwa hiyo ningeombeni, naomba ni kwa ushauri, kama kuna uwezekano sisi nasi serikali tuangalie, kwa sababu hii kazi tunayoifanya ni ajira mojawapo kwa vijana wale ambao bado hawajapata ajira serikalini. Kwa mfano, mtu anabeba ubao mmoja kutoka sehemu yenye tumechania kupeleka penye gari linabebea, anakuambia kwamba bwana nitabebea kwa shilingi 200. Hata hiyo shilingi 200 naye mpa ni ajira mojawapo. Mkiwa kijana hawezi akaenda mitaani kwa ajili ya kufanya fujo au kucheza kamari, kwa hiyo anapata riziki kupitia sisi. Kwa hiyo naombeni serikali ituone kwa jicho hilo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.